Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, ni siku nyingine, wasaa mwingine tena na mara nyingine tena. World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea taarifa, habari na matukio yote ambayo yako yanashika kasi huko ama yako yana trending sana kwenye mitandao ya kijamii. Naam, e bwana, Miguel Gamondi rasmi sio kocha wa klabu ya Young African. Tunafahamu na taarifa ilishatangazwa na klabu ya Young African jioni hii ya leo. Lakini pia Gamondi inasadikika kuondoka na watatu ambao ni nani? Ni Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli na Clatous Chota Chama. Kwa nini Gamondi anaondoka na hao watatu? Basi World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea ama kukufahamisha kwa nini Gamondi anaondoka na watatu hao. Ila nikukumbusha ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unatufuatilia, haujachelewa. Cha kufanya, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV, ambapo utapokea habari, taarifa, notification, utapokea updates zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunaposti kuhusu tukio lolote. Basi kwa kusubscribe utakuwa tayari wa kwanza kupokea notification ama updates yoyote ambayo World Trending TV tutakuwa tunaposti kuhusu tukio lolote. Lakini pia usisahau kulike, comment, lakini pia share na wana ili wapate kufahamu nini World Trending TV tunawasogezea. Naam, e bwana, Miguel Gamondi kuondoka na watatu, hii imekaaje? Miguel Gamondi kama tulivyoelezea kipindi kilichopita, ni kocha ambaye ilikuwa inasemekana anaharibu ama anavunja ule muunganiko wa klabu. Kwa nini imekuwa hivyo? Na katika uvunjaji wake Miguel Gamondi, kuna wachezaji ambao yeye alikuwa amewapa kipaumbele sana katika klabu ya Young African na kuwanyima fursa wachezaji wengine ambao ni wadogo ama ni wakubwa na wazuri, lakini walikuwa hawapati nafasi ya kuonyesha kile kitu ambacho wako nacho pale katika klabu ya Young African. Wachezaji hao ni nani? Kuna Pacome Zouzoua, lakini kuna Maxi Mpia Nzengeli, lakini kuna Clatous Chota Chama. Hawa ni wachezaji ambao Miguel Gamondi alikuwa anawakumbatia sana. Ni wachezaji ambao katika first 11 yake ni lazima awapange. Na bora hata Clatous Chota Chama sometimes alikuwa anaanzia benchi, lakini Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli walikuwa ni wachezaji ambao Miguel Gamondi panga pangua, hawa watu lazima wacheze. Aidha kama sio kipindi cha kwanza chote, basi watacheza dakika 90 zote. Lakini Miguel Gamondi ameshikwa na tuhuma nyingine ya kwamba ni kocha ambaye alikuwa sometimes anatoroka na wachezaji kwenda sehemu mbalimbali, na kuna picha fulani hivi zilitambaa zikimuonyesha Pacome Zouzoua akiwa katika maeneo fulani vya Uswahilini, kama kwenye kimgahawa fulani hivi anapata vitu fulani, sijui ni supu sijui ni nini, haifahamiki vizuri, lakini watu walinasa hizo picha. Hiyo yote ilitokana na uhuru ambao walipewa na kocha Miguel Gamondi wakiwepo pale klabuni Young African. Hicho ni kitu ambacho kimewafanya watatu hao kuondoka pia pale katika klabu ya Young African, lakini haikuwa rasmi, bado haiko rasmi. Ni kitu ambacho kiko kwenye mtazamo. Je, waondoke ama wasalie pale? Bodi nzima ya klabu ya Young African iko kwenye upelelezi mkubwa, na sio tu watatu hao. Inavyosemekana, klabu ya Young African inaweza ikafanya kitu kama walichokifanya klabu ya Simba Sports Club, kwamba watavunja timu nzima, wataanza tena upya katika dirisha dogo, watachukua wachezaji ambao wanahisi hawa watatufikisha nchi ya ahadi, wataleta kocha ambaye wanahisi atawafikisha nchi ya ahadi, na sio tu kuchukua chukua kocha kisa ana jina fulani basi anaweza akahudumu katika timu hiyo. Viongozi wa klabu ya Young African wanasema kwamba klabu ya Yanga ni klabu kubwa sana, haitakiwi kuchukuliwa poa. Unajua, klabu ya Young ni kubwa kumzidi hata Miguel Gamondi. Kwa hiyo tunatakiwa tupate kocha ambaye atakuwa na discipline na klabu, lakini atakuwa na discipline na bodi nzima ya klabu. Hatutaki kocha ambaye anaweka mbele professional yake kuliko kufuata ushauri wa bodi unasemaje, au kuto kufuata ushauri wa rais wa timu anasemaje. Tunahitaji kocha ambaye atakuwa chini yetu, ingawaje kwenye majukumu yake atabaki kusimama kama mwalimu, lakini katika majukumu yetu kama bodi Ya klabu ya Young African. Atabaki kusimama kama mshauriwa na bodi ya timu yetu. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, hizo ndizo sababu ambazo zinataka kuwaondosha wachezaji hawa watatu ambao wameainishwa hapo juu: Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, lakini Clatous Chota Chama. Naam, lakini kukumbusha ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unatufuatilia, haujachelewa, cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification, utapokea update zote ambazo World Trending TV tutakusogezea wakati wowote. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi.